Kabla ya kuanza kwa msimu huu, huyu Chibaba huyu mwamba Jonathan Sowah alikuwa akihusishwa na klabu mbalimbali za barani Afrika na kwingineko nje ya Afrika. Baadhi ya klabu zimekuwa zikihusishwa naye ni pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini Al Ahly ya Misri, lakini pia Pyramids ambayo hata hivyo ilikuja kukanusha baadaye. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ipo kwenye kiwango bora sana, hususan cha kupachika mabao na kuwadhuru wapinzani. Lakini walipokutana na Al Ahly katika mechi ambayo Al Ahly walishinda 3-0, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Jonathan Sowah alipatiwa haswa na Al Ahly, kwa sababu mwisho wa siku Al Ahly walimiliki mpira kwa asilimia 76, wageni Medeama walimiliki kwa asilimia 24 tu. Huyu Jonathan Sowah dakika 90 za mechi aligusa mpira mara 29 tu, na katika mara 29 akatoa pasi 11 zilizofika ni 5 tu, sawa sawa na asilimia 45. Na katika hizo wajua ni nini? Ni pasi moja tu aliipiga katika final third katika eneo la Al Ahly. Ni kwa sababu walimpatia haswa. Na mashuti alipiga mawili tu na yote yalikuwa blocked katika dakika zote 90. Of course alikuwa yeye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara katika mechi hii kwa upande wa Medeama, kwa sababu aliscore alama 6.7 kati ya 10, lakini kwa ujumla wake alishikwa haswa. Matokeo yake Al Ahly wakapata ushindi mnono wa mabao 3-0. Yanga wanapaswa kumnoti huyu mwamba huyu Jonathan Sowah, ambaye nafikiri cheza ya Yanga pasi nyingi ni miongoni mwa mbinu ambazo wanaweza kuzitumia katika kumdhibiti, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa naye man to man, wasimwachie nafasi kubwa baina ya mchezaji atakayekuwa kimzuia na mwingine, kwa sababu akipata fursa hiyo huleta madhara makubwa sana kwa wapinzani. E bana, huu sasa tuseme ni mkwara ama ni kwamba wakati klabu ya Medeama ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wababe wa Yanga CR Belouizdad kule Kumasi nchini Ghana, eti mchezaji wao nyota Jonathan Sowah hakuwamo kikosini. Ndio alikosa mechi hiyo kwa sababu ya kutumikia adhabu ya kadi za njano alizokuwa amezipata kabla ya kuelekea mechi hiyo. Lakini sasa inaelezwa kwamba kwenye mechi hii watakaokwenda kucheza dhidi ya Yanga siku ya Ijumaa, huyu mwamba huyu Chibaba Jonathan Sowah, umri miaka 24, urefu futi 5 na inchi 9, atakuwemo uwanjani. Haswa ni kwamba huyu mwamba huyu wenyewe kwao ndiye nyota wa klabu ya Medeama. Kwa sababu hiyo kuwapo kwake, mwalimu Ignatius Osei Fosu anaamini kwamba sasa ndo wako vizuri zaidi kupata matokeo mazuri zaidi kulinganisha na mechi iliyopita ambayo hata hivyo walishinda 2-1 dhidi ya CR Belouizdad. Kumbuka katika mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga walicheza ugenini kule Algeria dhidi ya CR Belouizdad. Kilichotokea sote tunafahamu, Yanga walipokea kipigo cha mabao 3-0. Lakini hawa wababe wa Yanga CR Belouizdad ndo wakafa kwa Medeama 2-1. Lakini wakati wanakufa, huyu nyota wao huyu Jonathan Sowah hakuwamo kikosini. Sasa itakuwa vipi? Ndio maana nasema ni mkwara ama. Ikumbukwe huyu Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye tunasema ni late bloomer, yani wale ambao huibuka kuonyesha kiwango bora kabisa wakati umri ukiwa umeenda, kwa sababu ana miaka 24 lakini ameanza kung'ara zaidi msimu tu uliopita. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kabla ya hapo Jonathan Sowah alikuwa akijihusisha na mchezo wa soka la ufukweni. Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba hapo kabla katika makozi yake ya soka alikuwa na ndoto za kucheza mpira wa miguu, lakini akaona kana kwamba ndoto zake kutimia ni ngumu kutokana na mazingira aliyokuwa akiyashuhudia katika mchezo wa soka. Changamoto ni nyingi. Kwa sababu hiyo akaona kana kwamba basi bora ajiingize katika mchezo wa soka la ufukweni, kwa sababu ilionyesha dalili ya kutaka kumfikisha kule atakapo katika karia yake. Lakini msimu uliopita akabadilisha mambo kutoka katika soka la ufukweni akaenda katika soka rasmi hili ambalo tunalishuhudia akilicheza sasa. Akatwaliwa na klabu ya Medeama mwanzoni mwa msimu uliopita, amini katikati, kwa sababu ilikuwa kwenye Januari hivi, ilikuwa ni kwenye dirisha dogo. Lakini baada ya hapo nini kilichotokea? Jonathan Sowah akawa akitupia mabao karibu kila baada ya muda mfupi. Ni kwa sababu mpaka mwisho wa msimu yeye Jonathan Sowah alikuwa amepachika mabao 12 na hivyo kuwa mfungaji bora nambari 4 kati ya wafungaji bora katika ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Ikumbukwe mfungaji bora kabisa namba 1 alimaliza mabao 18, namba 2 alikuwa Hafiz Wonta Konkoni wa Yanga, alikuwa amepachika mabao 15. Lakini Katika wanaofuatia alikuwa ni pamoja na yeye Jonathan Sowah katika nafasi ya 4 akiwa na mabao 12. Na mabao yake hayo 12 yaliisaidia Medeama mwisho wa siku kumaliza wakiwa mabingwa, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia yao tangu kuanzishwa. Ndio, kwa sababu walimaliza na mabao 44 wakiwa wameruhusu mabao 29. Walimaliza na pointi 60, huku mpinzani wao karibu Aduana alimaliza na pointi 55. Huyu ndiye Jonathan Sowah, chibaba haswa, amejichimbia haswa kwenda chini katika tunasema ile stability, center of gravity kwake iko vizuri zaidi, licha ya kwamba ameenda juu kidogo, lakini sio kiasi cha urefu wa kufikia futi 6, lakini kitendo chake cha kucheza soka la ufukweni kimemfanya awe imara zaidi, hususan katika misuli ya mguu wake. Sasa huyu Jonathan ambaye mpaka sasa ameshacheza mechi 33 katika klabu ya Medeama tangu imchukue kutoka kucheza soka la ufukweni na sasa kucheza soka hili la kawaida, katika mechi 33 ameshafunga mabao 18. Unaona ni kiwango kizuri cha mabao hapo, kwa sababu ukigawanya vizuri utapata kile tunachosema goals per match GPM ni 0.54, ambacho ni kiwango kizuri cha ufungaji, kwa sababu tafsiri iliyopo ni kwamba ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.5, tunasema muhusika ni mshambuliaji bora. Lakini ikiwa 0.75 and above kwenda juu tunasema ni world class striker, yani mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Sasa Jonathan ni mshambuliaji bora kwa sababu mabao 18 katika mechi 33 alizoichezea Medeama tangu atue. Na kiwango chake bora kilimfanya kocha wa timu ya taifa ya Ghana, tunazungumzia hapa Chris Hughton, ashawishike kumjumuisha katika kikosi cha timu yake kilichocheza hivi karibuni mechi za kirafiki dhidi ya Libya, lakini pia mechi za kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON. Yes. Katika mechi ya kirafiki kwa mfano iliyochezwa mwezi Septemba, walicheza dhidi ya Libya. Alicheza dakika 10 tu, lakini alionyesha kiwango bora sana, akitoa pasi saidizi ya bao kwa Jordan Ayew, bao zuri ambalo yeye alikuwa amelitengeneza. Mwisho wa siku akashinda kwa mabao 3, na tangu hapo amekuwa gumzo nchini Ghana kwa sababu kile anachokionyesha katika ligi kuu ndicho ambacho pia anakionyesha katika timu ya taifa. Na ikumbukwe Ghana ina nyota wengi wanaocheza nje ya bara la Afrika, akiwemo huyu Jordan Ayew ambaye alipewa pasi saidizi ya bao katika mechi dhidi ya Libya. Sasa Jonathan Sowah yupo katika kiwango bora sana. Hata katika mechi ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Medeama wanakutana na Horoya. Horoya ni miongoni mwa vigogo barani Afrika katika miaka karibuni, lakini walitolewa na Medeama, sababu kubwa ikiwa ni pamoja na kiwango bora kilichoonyeshwa na baadhi ya wachezaji akiwemo huyu Jonathan Sowah. Katika mechi ya kwanza kule nchini Guinea, Horoya walishinda 2-1, lakini katika mechi ya pili kule nchini Ghana, Horoya walifungwa 3-1 na hawa kina Jonathan Sowah wa klabu ya Medeama na kocha wao Ignatius Osei Fosu. Katika mabao waliofunga, mojawapo alifunga yeye Jonathan Sowah. Sasa anarejea katika mechi dhidi ya Yanga. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini kadri nionavyo na kadri ya uchezaji wake ni dhahiri kwamba Yanga hususan safu yao ya ulinzi itapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kana kwamba huyu mwamba huyu haleti madhara, kwa sababu sifa yake kubwa mojawapo ni juu ya kujua mahala sahihi pa kusimama. Ni mzuri sana katika kukimbia nyuma mabeki, lakini pia anapopata nafasi ya mpira wa kupenyezewa, ile tunasema through balls, huwa anaipokea vyema na kuchomoka kwa kasi kuelekea kwa wapinzani. Sasa Yanga lazima wahakikishe hawampi nafasi ya kutosha, kwa maana kwamba yeyote atakayekuwa akikabiliana naye uwanjani basi ahakikishe anakuwa naye ile man to man pindi inapobidi, kwa sababu kumwachia nafasi ndo hatari kubwa sana. Yuko vizuri, ana nguvu, yes, na hususan kwenye misuli ya miguu yake kutokana na kule alikotoka katika soka la ufukweni, beach soccer tunafahamu. Sasa haya ndio ninayosema kana kwamba Yanga hususan safu wanapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha huyu mwamba haleti madhara, huku pia wakihakikisha wachezaji wengine nyota wa timu ya Medeama wakiwemo kina Daniel Lamutei, wakiwemo kina Mamudu Kamaradin hawaleti madhara pia. Ila mwisho wa siku naona kana kwamba licha kuwepo huyu Chibaba huyu, bado Yanga wana nafasi kubwa ya kupata matokeo chanya, ikiwamo kushinda, kwa sababu kwa mchezaji mmoja mmoja Yanga wanaonekana dhahiri kwamba wana wachezaji wengi walio katika kiwango bora wazuri kulinganisha na Medeama. Of course wanaye huyu Jonathan Sowah, wanaye kama nilomtaja Mamudu Kamaradin, Miaka 21, dogo fundi sana, ndiye aliyefunga bao na kutoa pasi saidizi ya bao katika mechi aliyoshinda 2-1 dhidi ya CR Belouizdad, na akawa man of the match akiwa na alama 9.1 kati ya 10, tuseme asilimia 91. Sasa huyu na wengine pia wanapaswa kuchungwa kama alivyo huyu Chibaba huyu Jonathan Sowah. Mwisho wa siku Yanga wanapaswa mbali na kuangalia mchezaji moja moja na ubora kama huyu Jonathan Sowah, lakini kwa ujumla wanapaswa kufanya jukumu namba moja ambalo ni kujituma sana, kwa maana kwamba kukimbia zaidi, kuhakikisha mipira kwa 50 kwa 50 wanaifanikiwa kuipata wao, kwa sababu huo ndio ufunguo wa ushindi kabla ya masuala ya kiufundi ambayo tutayapata kutoka kwa mwalimu Miguel Gamondi. Yote kwa yote, awepo Jonathan Sowah, awepo Mamudu, wawepo wote wale ndani ya Medeama, ukiangalia ukipima na Yanga, Yanga ina nafasi kubwa zaidi, na hivyo wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi ili hatimaye wapate kile wanachokihitaji ambacho ni kipi? Ni ushindi, kwa sababu Yanga wana sare moja, wameshafungwa moja, na hivyo wako mkiani kwenye kundi lao. Ushindi utawafanya wafikishe pointi 4 na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo na hatimaye kwenda kutimiza mpango kazi wao wa kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Lakini hata sare inatosha. Lakini kwa nini iwe sare dhidi ya Medeama ambayo kwa mujibu wa viwango vya ubora wa CAF ni namba 41 kwa ubora barani Afrika hivi sasa wakiwa na pointi 5. Yanga ni nambari 15 kwa ubora barani Afrika wakiwa na pointi 21. Yanga wanastahili kushinda katika mechi hii. Yanga wana wachezaji bora zaidi: Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walidi, Khalid Aucho Doctor, kipa Djigui Diarra, beki mbili Kouassi Attohoula Yao, beki tatu Lomalisa Mutambala ama Nickson Kibabage. Wengi kuwataja wako katika kiwango bora sana kiasi kwamba hawa kina Jonathan Sowah hawawezi kuwasumbua kwenye makaratasi. Itakuwa vipi uwanjani? Swala kusubiri waonyeshe kile ambacho wanatarajiwa na wanayanga na Watanzania ili wapate ushindi na hatimaye kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.